Mungu wetu ni moto ulao, na ni lazima kila anayeamini na akaokoka ajue ya kwamba lazima awe moto.
And everybody that is a believer must be fire.
Haihitaji option kusema nataka niwe moto au niwe baridi. No, you must decide. Ukiwa vuguvugu anasema nitakutapika utoke kwenye kinywa chake.
If you are lukewarm, I'm going to spit you out.
Kama Mungu wetu ni moto,
If our God is fire,
kuna mahali ambapo Mungu anataka kanisa lake libatizwe kwa moto.
there is a place where God wants his church to be baptized with fire.
Kwa nini ubatizo wa moto?
Why?
Moto una kazi gani kiroho?
Fire in the spirit.
Sasa moto unaweza kuwa alama ya utakaso.
Now fire will be a sign of sanctification.
Moto unaweza kuwa alama ya hukumu.
Also, fire can be a sign of judgment.
Kwa sababu moto ni asili ya Mungu mwenyewe.
Because fire is the nature of God himself.
Na kanisa lazima liwe moto.
And the church must be fire.
Sema amen.
Say amen.
Unajua moja ya kitu watu hawafahamu, hasa sisi watu wa rohoni, ni kwamba
One of the things that people do not understand, especially us, the way God created you the way you are.
Mungu alivyokuumba jinsi ulivyo, you can host spirits.
Unaweza kubeba roho.
You can host it.
Unaweza kubeba.
And not one spirit. You can host more than trillions of spirit in your heart.
Unaweza kubeba roho trilioni kwenye mwili wako.
Na ndio maana kuna watu wanatembea na roho chafu kwenye miili yao.
That's why there are many people walking with dirty spirits in their bodies.
Sasa suluhisho la kutokubeba roho,
Now the resolution of you not carrying spirits, these dirty spirits,
hizi roho chafu, ni lazima uwe na moto wa Roho Mtakatifu.
you must have the fire of the Holy Ghost.
Ni lazima ubatizwe na Roho Mtakatifu.
You must be baptized with the Holy Ghost.
Na nilikwambia sio lazima ukemee.
And I told you, it's not a must for you to rebuke.
Zile roho zinapokuja, kwa sababu zinakukuta you are on fire,
When these spirits come, wanakukuta wewe una moto.
haziwezi kupata mlango wa kuingia.
They cannot get a gate to enter.
Lakini la sivyo utajikuta ni mtu ambaye una host. Kama yule mtu mmoja aliweza kubeba pepo zaidi ya 2000.
If that one person was able to carry 2,000 demons,
Kwa mwanadamu anaweza akabeba roho chafu nyingi ndani yake,
a man can carry dirty spirits within him.
zikawa zinafanya kazi ndani yake.
They can be working within him.
Njia mojawapo ya kushinda uvamizi wa hizi nguvu za giza,
One of the ways to overcome the spiritual powers,
na hata zinapokuja kushambulia zisiwe na nguvu,
and when they come to attack you, they should be powerless.
you must. It's not an option. You must be on fire. The moment you become warm, you become cold, you are under spirit attack. Unapokuwa vuguvugu,
When you're lukewarm
unapokuwa wa baridi, there are spirit you are hosting.
and you become cold, kuna roho utakuwa unazibeba.
But there is no any man of fire
Lakini hakuna mwanadamu mwenye moto ambaye anaweza kubeba hizo nguvu za giza.
can host a demonic operation. Haujanisikia nilichosema?
They haven't heard what I said.
No man of fire
Hakuna mwanadamu mwenye moto ambaye anaweza kuzibeba
can hold those demonic force.
hizo nguvu za giza.
Kwa sababu hizi roho zinakuwa uncomfortable.
Because these spirits zinakuwa haziko sawa.
Hazipati mlango wa kuingia.
They do not get a gate to enter.
Na si tu hazipati mlango wa kuingia, hata zikiingia haziwezi kuwa sawa, zinasumbuka.
And not only a gate, even when they enter, they cannot be comfortable. They are being disturbed.
Sema amina.
Amen.
Maana maombi ndiyo sehemu yako, mifungo ndiyo sehemu yako, uwepo wa Mungu ndiyo sehemu yako.
Because prayer is your part. Fasting is a part of you. The presence of God is a part of you.
Zitakaa namna gani?
How will they stay?
Ndio maana nashangaa walokole ambao kila siku wanalipuka majini.
That's why I wonder, all those believers that always have demons.
This is a sign you are missing being on fire.
Hii ni alama ya kwamba wewe unakosa moto.
Siku moja binti mmoja alikuja ofisini kwangu.
One day, one lady came to my office.
Then I pray, she was a pastor.
Nikamwombea, yeye ni mchungaji.
And mapepo yakalipuka.
And the demons came out and she was very happy.
Halafu akafurahi sana. Baba asante.
Said, Baba, thank you.
Asante mtu wa Mungu.
Thank you, man of God.
Nasikia kukupenda.
I feel like loving you.
Nisikilize.
Listen to me.
Wakati ninamsikiliza, Mungu akanihamisha kiwango cha kiroho kwa namna ya ajabu sana.
As I was listening to her, God advanced me in the spiritual dimension and told me, tell this lady,
Akaniambia hivi, mwambie huyu binti kufunguliwa sio kwamba anapendwa,
for her to be delivered, it's not that she's being loved.
ni alama ya mwanafunzi asiyejitambua.
It's a sign of a student that does not understand himself.
And I was very shocked.
Nilishtuka sana.
Asa, mwambie
He said, tell her.
ni alama ya mwanafunzi asiyejitambua.
It's a sign of a student that does not understand herself.
Yaani ni sawa na unafahamu watoto.
Do you know children?
Mungu hajakuumba na kukuokoa ubaki kwenye level ya utoto.
God did not save you for you to become children.
Mtoto utamfuta mavi sasa hivi, dakika 5 unakuta amejinyea tena.
You'll wipe her feces right now. After 5 minutes, you'll find out that then you'll wipe her again.
Alafu utamfuta tena. And the Lord said to me, she is attacked because she's disobedient.
Bwana akaniambia ni kwamba amevamiwa ni kwa sababu hayuko na utii.
Simtii.
Lacks obedience.
Kwa hiyo anafunguliwa, akishafunguliwa anajazwa Roho Mtakatifu, akishatoka hapo hawi mtii mbele za Mungu.
So she's being delivered, and after being delivered and filled with the Holy Spirit, and after that, and becomes disobedient before the Lord.
Yale maroho yanarudi yanamvaa.
And those spirits come back and attack her.
Alafu akifunguka anaona kama ni Bwana anamsaidia.
And after being delivered, she thinks God is helping her.
Hiyo ni michezo ya kitotototo. Kuna mahali unafika Mungu anasema I have closed this chapter between me and those spirits.
There's a point you reach. Anasema amefunga hii chapter kati yangu mimi na wewe.
Haimaanishi kwamba hutavamiwa,
It doesn't mean that you will not be attacked,
lakini mavamizi hayo hayawi yale yale ya kitoto.
but those attacks will not be the childlike.
Sasa wewe unakuwa unakaa kanisani miaka 15.
Now you're saved and you're in church for 15 years.
You are repeated everywhere, the same demon, the same demon. The problem is not a demon, you are the demon itself.
Kila siku unarudia hiyo roho kila siku, na shida sio wewe, sio demon bali ni wewe mwenyewe.
Nimesema shida sio huyo pepo, wewe ndio pepo mwenyewe.
The problem is not a demon, you are the demon yourself.
Na kwa kazi Mungu anataka afanye na watu wa duniani,
And the work that the Lord wants to do with the people of the world,
lazima usikie vitu vigumu kama hivi.
you must hear difficult things like this.
Kama unataka kufanya kazi na Mungu na kama unataka kwenda mbali.
If you want to work with God and if you want to go far.
Lakini kama unataka urobrob,
But if you just want to rob,
you just be like how you are designing to be.
kuwa tu kama hivyo ambavyo umekuwa ulivyo.
This sign, hii alama ya kwamba kila wakati unavamiwa, kuna mambo mengi yanatafsiriwa katika ulimwengu wa roho.
This sign that every time you're being attacked, there are many things that are being described in the spiritual realm.
Namba moja, yamkini hauna utii wa Mungu ndani yako.
One, peradventure you don't obey God.
Yesu alimwambia ule ndugu ya kwamba angalia umekuwa mzima
Jesus told him, see that you are alive now.
Umenisikia?
You hear me.
Umekuwa nini? Mzima.
You are alive.
Usitende dhambi tena.
Do not sin again.
Sasa nisikilize. Dhambi wengi wanawaza dhambi kubwa, si ndio?
Now many people think of big sins,
Kuzini, kuiba, kufanyeje?
fornication or theft.
Lakini hawajui wengine uchungu ni dhambi.
But for others, even bitterness is a sin.
Kwa hiyo unafunguliwa, lakini ukitoka uchungu unaingia.
Now you are delivered, but after that, the same demon comes back to you.
Pepo lile lile linakuja linazaa ndani yako. There is no man of fire
Hakuna mwanadamu mwenye moto ambaye anaweza kubeba roho.
can host a demon. There is no any man of fire can host a demon.
Hakuna mwanadamu yoyote ambaye ana moto anaweza kubeba.
That demon must be uncomfortable.
Hilo pepo lazima lisiwe sawa.
It must.
Ni lazima.
Ndio maana unashangaa ghafla amani inaondoka ndani ya moyo. Maana Mungu anakuambia kuna mgeni, mfukuze mgeni huyo.
That's why suddenly you feel peace is gone. There is a foreign person, take him out.
Alafu unakataa ile roho inaondoka.
And you deny that spirit and it goes.
Ikishaondoka unakaa sawa. Sio lazima uje uanguke mapepo hapa. No man of fire
Hakuna mwanadamu mwenye moto ambaye anaweza kubeba pepo.
can host a demon. Ukamtunza.
That you preserve him.
Kuna wengine wanatunza mpaka wanaambukiza wengine.
Other people preserve them and then they also give it to others.
Yaani mtu anavamiwa na mapepo ya hasira na ugomvi mpaka analihamishia ndani ya kanisa.
One person is attacked with a demon of fighting and also sends it to the church as well.
Unamwonaje shemasi?
How do you see that usher?
Anakera, anakera, unamwambukizia mwingine.
And you also take it to someone else.
Mabaridi yamekutana yote mawili.
The cold people have met.
No man of fire can host a demon.
Hakuna mwanadamu yoyote mwenye moto anaweza kubeba pepo.
Is this called people and vugu vugu men?
Ni hao watu wa baridi and these that are lukewarm.
Sasa usiogope tukianza kutoa mapepo hapa.
Now do not be scared when we start to deliver people here.
Lakini lazima ujue ya kwamba kuna mahali there is a leakage in the spirit.
But you must know that there is a place. Kuna kitu kinavuja kwenye ulimwengu wa roho.
There is a leakage somewhere.
Kuna kitu kinavuja sehemu.
Na si kwa nini Roho Mtakatifu anasisitiza sana.
And I don't know why the Holy Spirit insists me.
No man on fire can host a spirit.
Hakuna mwanadamu mwenye moto anaweza kubeba roho.
That spirit must be uncomfortable.
Hiyo roho lazima isiwe sawa.
It must.
Ni lazima.
Ndio maana unashangaa ghafla, saa zingine sio lazima uanguke. Saa zingine Roho Mtakatifu atakuletea alama, ni kama amani imeondoka.
Other times it's not a must for you wake up and you pray and you deny.
Halafu unanyanyuka, unaomba, unakataa. Ukikataa unasikia kama moyo umefunguka.
You deny and you find your heart is relieved.
Maana yake ni ile roho imeondoka.
That means the spirit has gone.
Saa zingine unasikia alama za rohoni zinakualert kwamba kuna mgeni.
Other times you hear the signs in the spirit that there is a person that
Kuna shida. Saa zingine unaona hadi kwenye ulimwengu wa roho, hujaona watu wanaota ndoto wanatolewa mapepo.
Alafu kwenye mwili wa damu na nyama hawajawahi kuanguka.
Other times you find it in the spiritual world. And in the flesh, they've never fallen.
Kaa chini. Au wakati mwingine hata kama wanaanguka, lakini kwenye ulimwengu wa roho analala, anaota anafanya deliverance hapa, anaanguka, anatapika. Maana yake nini? My friend, you are on fire. Those spirits are not comfortable to stay.
In the spiritual world, they dream that they vomit and are delivered. Hizo roho haziko sawa kukaa hapo.
Lakini ukiwa mtu wa vuguvugu, wa baridi, sio tu unahosi, unawakaribisha.
But if you're a lukewarm person, you are cold. Sio wale watu tu ambao unawabeba.
Na ubaya wa roho za giza ni nini?
And the bad thing about the dark spirits, it's not just one that will come and be satisfied.
Haiji moja ikarizika. Ikija ya tamaa ikakaa, ikaona imepatiwa nafasi na imeendekezwa,
When lust spirit comes and stays, and when he finds that they've been welcomed, said, wait first, let's leave him to forget himself.
inasema ngoja kwanza tumwache ajisahau kidogo. Ukikolea wanatoka nje, wanaenda kutafuta wawizi, na yeye na wawizi naye anakuja anakaa.
And after that they come out, they go and find theft, and the demon of thief, and comes and stays.
Akiona na yeye amekaa sawa, anasema hawezi kuwa na tamaa na wizi tu, asiwe mlevi.
And when they also stay comfortably, cannot only be a thief and have lust, they also bring a spirit of drunkenness.
Wanaleta na wamlevi. The more you invite those spirits by becoming warm, by becoming warm, the more it invites.
Kadri unavyozikaribisha hizo roho, unakuwa mtu wa vuguvugu. Kwa kuwa mtu wa vuguvugu, ndivyo zaidi inazidi kukaribisha.
No man who is on fire can host a demon.
Hakuna mwanadamu ambaye ana moto anaweza kubeba pepo.
Sasa hino ukimwombea mshirika unaona ni kiongozi, hata wakaweza pia kusema stoki, mwache, mwambie baba naomba rehema, alafu muite pembeni, mwambie sio shida, sio pepo.
And call that person. The problem is not a demon.
You are above those demonic force.
Wewe umeshapita hizo roho.
There is a problem somewhere.
Kuna shida mahali.
Hii ndio imesababisha watu wanakaa makanisa, wanahama makanisa na makanisa.
This is what causes people to shift churches.
Wanatafuta wachungaji wenye upako.
They look for pastors with anointing.
Labda huyu anifungue, na huyu anifungue, na huyu anifungue.
Maybe this one will deliver me, and this one will deliver me, and this will deliver.
Wanafikiri kitakachosaidia tu ni watu kuwafungua. No, no, no.
They think what will help them is for people to deliver them.
There is what we call a demonology, the knowledge about demons. So lazima ujue the mentality of demons.
Lazima ujue ile akili ya mapepo.
Haushindi mapepo tu kwa kukemea.
You do not overcome demons by rebuking them.
Hivi unajua kuna aina ya mapepo hayata kutoka kwa kukemea peke yake.
You know there are types of demons that will not come out by rebuking them.
Na ndio maana kuna watu wengi wanajikita wanakemea, lakini kitu kiko pale pale.
And that's why there are many people that will rebuke, but the demon will not leave.
Sasa unajiuliza mbona nakemea sana?
You ask yourself, why do I rebuke so much?
Umeshakemea mpaka kwa herufi kubwa.
You've even rebuked with capital letters.
Shida iko pale pale.
The problem is still there.
There are some demons, they go out just by believing.
Kuna mapepo wengine wanatoka tu kwa kuamini.
Hata ukaja mbele ya Yesu,
Even if you come before Jesus,
if you don't believe, the spirit is there.
kama hauamini, roho itabaki hapo hapo.
Hujaweza kuona mtu unamuombea anaanguka, shida ni nini?
Have you not seen someone, you pray for someone, they fall.
Anasema
What is the problem? And they say, maybe it is my stomach.
labda tumbo. Unamuombea, akiamka mapepo yanalipuka kabisa.
You pray. When she wakes up, the demons are come out.
Halafu unamtangazia uhuru, anasema akinyanyuka sana, nimekuwa mwepesi.
When they wake up and they say, I'm now okay.
Have a seat.
Have a
Alafu saa ya kumaliza ibada tunasema walio wagonjwa
And at the end, when you ask, those that are sick, they should come forward.
unisikilize, watoke mbele. Na yeye anatoka mbele.
And she also comes forward.
Unamuuliza shida, naye anasema tumbo, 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 tumbo.
You ask, what is the problem? And they say, it is my stomach.
That means this demon will never leave this guy until the guy is believing.
Hii roho haitaweza kumtoa huyu mtu mpaka aweze kuamini.
Hata angeenda mkutano wa Yesu,
Even if they go to a meeting of Jesus,
there are demons, there are spirits will never leave you because you command it.
kuna mapepo, kuna roho hazitokuachia kwa sababu unazi mpaka uamini.
It's until you believe that I am free. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa nikakuombea mimi nikaamini umefunguka au hujaamini.
So you can come here and I believe that you're delivered, but you don't believe.
Alafu ukawa unatoka unasema kwa kweli sijafunguka, inabidi nimfuate mpaka Dar es Salaam.
And you come out and say, today I haven't been delivered, I must follow him up to Dar es Salaam.
Nakata tiketi mpaka Dar es Salaam.
I'm cutting a ticket up to Dar es Salaam.
Ukawaambia na watu, jamani hamna lift nyinyi mliotoka Dar es Salaam, nataka nifike na huko da, naona kuna vitu havijakamilika.
And you ask people, don't you have a lift? I also want to go to Dar es Salaam.
Wewe unafikiri kitakachokuokoa ni kukemea?
I see things are not completed. You think what will help you is rebuking them.
There are spirit will never leave a man until a man is a believer.
Kuna roho hazitoweza kumwachia mwanadamu mpaka mwanadamu amekuwa mwamini.
He believe that I am free.
Anaamini kwamba mimi niko huru.
Kuna kiwango cha kumshinda shetani.
There's a dimension to overcome Satan that we don't overcome him before rebuking.
Hatumshindi kwa sababu tunakemea. We just believe.
Ni kwamba tunaamini tu.
I believe.
Ninaamini.
Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe.
It is well with me. Yani natoka nimekuombea kansa, ni umeanguka, umetapika, ukinyanyuka unasema I believe I am healed.
That I prayed for you, cancer. You have fallen and you have vomited. When you wake up, you say, I believe. I have believed that I am healed.
Nimeamini nimepona. Mwili unaanza kuonyesha, anambia sikiliza, I believe I am healed.
The body starts to show you and say, listen, ninaamini, nimeponywa.
Wako watu wengi mapepo yanaenda na yanarudi kwa sababu ya kutokuamini kwao.
There are many people that the demons go out and come back because of their disbelief.
Nadhani kusisitize, kama wewe sio mtu wa moto
I want to insist to you, if you're not a person with fire in these end times,
katika nyakati za mwisho, tarajia sana kukaribisha mapepo.
except to welcome the demons, utabeba mapepo kwenye biashara yako.
You will host demons in your business. You will host demons in your body.
Utabeba mapepo kwenye mwili wako.
Mapepo ya magonjwa, mapepo ya kukata tamaa, maroho ya faraka, magonjwa, kukataliwa, kila aina ya takataka utajikuta umetembea nazo.
The demons of diseases, demons of hope, demons of conflict, diseases, to be rejected, whatever garbage, you'll find yourself walking with them.
Kwa nini? Kwa sababu you are not on fire.
Why? Because hauna moto.
You are warm.
Wewe ni wavuguvugu.
Sometimes you are completely cold.
There are other times wewe ni wabaridi kabisa.
No man on fire
Hakuna mwanadamu ambaye ana moto anaweza kubeba hizo roho, kwa sababu hizo roho lazima ziwe hazikai sawa.
can host a spirit, because that spirit must be uncomfortable. Mimi mwenyewe nikiingia katikati ya watu wenye pepo nikakaa katikati, I am not comfortable.
Myself, when I enter a place with demons, I do not feel comfortable.
Yani wewe njoo hudumu pamoja na mimi, una matatizo ndio utaelewa.
If you come close to me and you have problems, you'll understand.
Sikuelewi.
I do not understand you.
Yani nasikia kuna kitu.
I feel like there's something.
Yani hata nikisema nikutunzie heshima nasikia
Even if I want to preserve you, I feel like no.
Yani nasikia nachafukwa.
I feel like something is not right.
Nasikia kama kuna kitu hakijakaa sawa.
I feel like something is not right.
Na sivungi, sinyamaze.
And I do not stay quiet.
Acha tu nimvunjini tuende naye hivyo hivyo ndo anakuwa.
Let's just walk with her. She's just walking.
Hapa ni vitani.
This is a place of battle.
Sasa hivi tu nimetoka kuongea na hao walioshikashika watu.
Now I just came to talk with protocol.
Nikamwambia sina uhakika kama mmeomba mlipokuja hapa.
I'm not sure you guys prayed when you came here.
Na nikiwauliza yamkini kweli hawajashikana mikono wakaomba pamoja.
And if I ask them, it's true, they did not touch their hands to pray.
Na hata kama waliombana, waliomba maombi shallow.
And even if they prayed, waliomba tu maombi rahisi.
Alafu akashangaa leo tunaanza na vita.
And they just wondered, today we started with war.
Sikiliza mtoto wa Mungu. No man of fire who is on fire can hold spirit.
Remember, child of God, hakuna mwanadamu mwenye moto ambaye yuko na moto anaweza kubeba hizo roho.
For spirit to be in your life, they must make sure that you are warm.
Kwa roho kuwa kwenye maisha zako, ni lazima zijue kwamba wewe ni wavuguvugu.
They must make sure that you become a warm.
Ni lazima zikufanye wewe uwe wavuguvugu,
You become a cold sometimes.
uwe wa baridi saa nyingine.
Vuguvugu ni nini? Si unachanganya kuja kanisani,
What is lukewarm is for you to decide when to come to church, but you don't even understand what you came to do.
lakini hata hujielewi kitu umefuata. Unachanganya kanisani, lakini kuna vitu vingine unachanganya na.
You find yourself in church.
Are you on fire?
Wewe una moto,
You cannot host a spirit.
hauwezi kubeba hizo roho.